Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone na karibuni tena Ruhys Kitchen. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza sambaro. Kama utakuwa umeangalia pishi letu la nyuma, lilikuwa ni jinsi ya kupika biriani ya samaki na tukaiweka hii sambaro kama ni appetizer yetu. Kama utataka kujifunza jinsi ya kupika biriani ya samaki, tafadhali ingia kwenye description box hapo na uguse link ya biriani ya samaki ili ikupeleke moja kwa moja kwenye kujifunza biriani ya samaki. Na pia kama bado hujasubscribe katika channel yangu, hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge kengele itakayojitokeza ili uwe wa mwanzo na usipitwe na kila post ya recipe ambayo nitakuwa naweka. Na pia naomba ushare link yangu na wengine ili na wao pia waweze kujifunza mapishi yetu. Mahitaji yetu ya pishi letu la sambaro ni papai bichi moja ambalo nimelikata kwa urefu, carrots mbili nazo pia nimezikata kwa urefu, na embe mbichi nimetumia mbili nazo pia nimezikata kwa urefu. Hapa tuna rai kijiko kimoja kidogo, watu kijiko kimoja kidogo, na haya hapo ni majani ya mvuje kiasi. Pia nimetumia pilipili za kijani tatu, na hiyo ni pilipili ya manjano ama mwendo kasi moja. Wewe unaweza ukatumia pilipili zozote unazopenda. Nimetumia kitunguu thomu cha kusaga kijiko kimoja kikubwa, chumvi kiasi. Hii hapa ni bizari ya mchuzi ya manjano. Huu ni unga wa ngano kijiko kimoja kidogo. Kwenye bakuli lako kubwa weka papai, carrots, embe mbichi, pilipili, chumvi na bizari. Changanya vitu vyako vyote kwa pamoja na hakikisha vyote vimeingia chumvi na kukolea bizari. Ufunike mchanganyiko wako na uache kwa muda wa lisali moja. Hii process itasaidia papai lako liweze kulainika wakati tutapoanza kupika. Kwenye chombo chako cha kupikia weka mafuta kiasi kama vijiko viwili vikubwa ama vitatu. Tutaweka yale majani yetu ya mvuje, rai pamoja na uwatu na kuvikanga kidogo tu. Usivikange mpaka vikaungua, vitaleta testi ya uchungu. Kwa hiyo kanga kidogo kwa moto wa kiasi. Tutaongeza kitunguu thomu na tutakipika kidogo mpaka kitoke ile harufu ya ubichi. Mimina mchanganyiko wako wa papai, carrots, embe mbichi na pilipili. Ukoroge kidogo na ufunike na uache ujipike kwa moto mdogo mdogo. Funua mchanganyiko wako na uendelee kukoroga. Hapa tutaona kwamba hizi vegetables zetu zimeanza kujitoa maji wenyewe. Kwa hiyo utawacha ujipike kwa maji yake wenyewe mpaka pale zitapoiva na kuwa laini. Kama ukiona maji yako yamekauka na bado vegetables zako hazikuiva, basi ongeza maji kidogo kidogo. Kama mie yangu hapo nimeona papai langu halikuiva, kwa hiyo nikaongeza maji na kuendelea kupika sambaro yangu kwa moto mdogo mdogo. Niliongeza ndimu moja kwa vile nilihisi ule ukali wa embe haukukolea, kwa hiyo na wewe pia utaonja, na ukiona bado hujaridhika na ule ukali unaotaka, basi unaweza ukaongeza ndimu ama limau. Nimefanya nafasi hapo kati na nikakoroga unga wangu pamoja na maji kidogo ili kufanya paste nzito, na nikaweka hapo kati na nikauchanganya mchanganyiko wangu. Huu unga utakusaidia sambaro yako iwe na roast nzito nzito.
Sambaro yetu ipo tayari kama mnavyoiona, imetoka na rangi nzuri na imekolea vitu vizuri. Iserve sambaro yako, na unaweza ukaiweka sambaro nyingine kwenye kontena yako na ukaihifadhi kwenye fridge kwa matumizi ya siku nyingine. Naomba ujaribu hii recipe na uniandikie kwenye comment umeiona vipi. Please subscribe kwenye channel yangu ili usipitwe na mapishi mazuri kama haya, na please naomba ushare link yangu na wengine, na unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Cook with Ruhina. Hapo tumeserve sambaro yetu kwa biriani ya samaki.